Ndugu watu wa Mungu ambao mnanifuatilia na kunisikiliza katika kipindi cha Morning Light katika asubuhi ya leo, naomba nitumie nafasi hii kwa salimuni nyote katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu. Asubuhi ya leo tunamshukuru Mungu kwamba ametuamsha salama na tuna afya, tuna uzima, na Mungu wa mbingu anatuwazia mema na ametukusudia mema katika siku aliyoifanya. Leo katika siku ya leo nataka nikukumbushe au nizungumze pamoja na wewe ndugu unayenisikiliza juu ya umuhimu wa kuwa na dira katika maisha. Kuwa na dira katika maisha. Nataka tusome katika mstari wa 25, Mithali sura ya 4. Mithali sura ya 4 mstari wa 25, Biblia inasema, macho yako yatazame mbele na kope zako zitazame mbele yako sawa sawa. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Wale ambao mlikuwa mnanifuatilia, nimezungumza kipindi kimojawapo kwamba ni vizuri sana kila moja kuishi maisha ambayo anawekeza kwenye maarifa, ili ya kwamba maisha yake yaweze kuwa na ubora na ufanisi katika mambo mengi ya maisha yake, katika nyanja mbalimbali za maisha yake. Mambo mengi yanafanikiwa kwa maarifa. Lakini nataka leo niongezee kitu kingine kwamba si tu kwamba tunafanikiwa kwa maarifa peke yake, lakini moja ya kitu ambacho tunafanikiwa kwacho pia ni uwezo wa kukaa kwenye uelekeo, uwezo wa kujua uelekeo na usiumbe kwenye uelekeo. Watu ambao wanaweza wakaishi katika hali ya kufanikiwa ni watu wanaotambua kwamba kuna mahali wanapalenga na kuna mahali wanataka kufika. Katika jambo lolote, mafanikio ni kulenga, ni kujua kwamba wapi naenda, niko hapa nafanya jambo hili kwa malengo yapi, nataka kufika wapi, nataka kutoa matokeo gani. Katika jambo lolote unalofanya lazima ulenge matokeo, na ili ulenge matokeo lazima ujue kwamba kuna vitu vingi vyaweza kutokea, lakini visikuvute kwenda kulia wala kushoto. Kuna mambo mengi sana yanajitokeza ambayo ni vyepesi sana kukufanya utazame kwamba pengine hilo laweza kuleta mafanikio ya haraka, na katika kutafuta mafanikio ya haraka ukajikuta tayari umeondoka mahali ambapo ulitaka kuelekea, na matokeo yake unakosa vyote vya haraka huvipati, na lengo umeshahama kabisa. Kwa mwenye hekima huyu ambaye ameandika maneno mengi ya kuwasaidia watu wenye fikra na wenye hekima, akaandika moja mambo ambayo unatakiwa ujifunze. Anafundisha vijana, anawaita mwanangu, anatumia neno mwanangu na wakati mwingine anasema wanangu. Moja mambo anasema hakikisha siku zako zote za maisha yako macho yako yanatazama mbele. Kutazama mbele maana yake kuna mahali unaelekea. Uwe mkulima, tazama mbele, tafuta matokeo ya ukulima wako. Uwe mwanafunzi, tazama mbele hadi ufikie matokeo ya wewe kuwa mwanafunzi. Sio mwanafunzi kwa sababu ya tu kuwa mwanafunzi. Tazama mbele. Unakuwa mwanafunzi ili hatimaye iweje? Ili hatimaye nini kitokee kama matokeo ya wewe kuwa mwanafunzi? Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, tazama mbele. Umeamua kumtumikia Mungu, nini unatafuta kitokee? Unatafuta huduma yako au utumishi wako ufike hatua gani katika Mungu? Jina la Yesu libarikiwe. Kama hutajua hilo, utaiga yeyote ambaye anatokea. Huyu atakuja katika namna yake ya kufanya mambo, utaona nzuri, utahamia huko, utajifunza kufanya kama yeye. Bado unagundua kuna mwingine anafanya vizuri kuliko huyo, naye utakataka kuwa kama yeye, kwa sababu kuna mahali ulikuwa hujapaona na hukuwa na mahali hasa unapalenga, hukuwa na mahali wewe unapaita mbele. Lazima maisha yako na mambo unayofanya yawe na mahali unapaita mbele, kwamba naenda mahali fulani na hapo lazima nifike, Na lazima inigharimu chochote kitakachonigharimu, lakini lazima nifike hapo. Takugharimu kujizuia, takugharimu kujidhibiti, takugharimu kuwekeza nguvu, kuwekeza akili, kuwekeza rasilimali, kuwekeza muda, kwa sababu kuna mahali ambapo unataka kufika na kuna jambo ambalo unataka kulifanya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Mahali popote ambapo unataka kufika, lazima ujue na uweze kuwa na maamuzi ya kuweka muda wa kutosha kwenye jambo hilo unalotaka ufanikishe, na jambo ambalo unataka ufanikishe na malengo ambayo unataka uwafikie, lazima ujifunze pia kwamba ni lazima kuwekeza rasilimali kwenye jambo hilo. Huwezi kuwa na malengo unataka kufikia halafu hauko tayari kuwekeza rasilimali zako, kwa maana ya kwamba uwekeze gharama inayokutaka kufika hapo, uwe tayari kuitoa, uwe tayari kuitafuta na uwe tayari kuitoa. Muda ambao unahitaji kufikisha hapo unapotaka kufika, lazima uwe tayari kuwekeza, uwe tayari kuutumia. Kama panahitajika kufanya kazi kwa muda huo, fanya kazi hiyo kwa muda huo. Jitume kutumia muda huo kufanya jambo hilo. Kama unahitaji kujifunza, basi tumia muda huo kujifunza unachohitaji kukijua kitakachokusaidia kufika mahali ambapo unataka kufika. Kama unahitaji kutumia muda kwa ajili ya kuambatana na watu ambao unajua weza kufikisha mahali hapo ambapo unalenga kufika, tumia muda na hao watu. Weka muda wako kukaa na hao watu, kusoma maisha ya watu, kusikia hao watu na kujifunza taratibu za hao watu. Nini kimewafanya wakawa hivyo walivyo? Jifunze, uwe mvumilivu, tumia muda. Wakati mwingine watu hawezi kwa sababu hawana uwezo wa kuwa vumilivu, hawana uwezo wa kuwekeza, hawajui kwamba muda ni jambo ambalo nalo pia ni rasilimali. Rasilimali inayoitwa muda ina thamani kubwa sana na ni lazima uitumie. Kwa hiyo mtu huyu anasema macho yako yatazame mbele sawasawa na kope zako zihakikishe zinaangalia mbele. Kope zako uhakikishe zinakuonyesha mahali unapokwenda na unaweza kushikilia mahali unakokwenda. Ndugu zangu ambao nazungumza na ninyi katika Morning Light katika asubuhi ya leo, wengine wenu wafanya biashara, mnataka kwenda kuondoka asubuhi mwende kazini kwenye biashara zenu, lakini una malengo gani? Unataka kwenda wapi? Unataka kufika wapi? Au unafanya biashara kwa sababu unafanya biashara. Wengine wenu mmeajiriwa, halafu baada ya kuajiriwa nini kinafuata? Unapofanya kazi yako ya ajira, lazima Mungu akusaidie kujua unaajiriwa halafu iweje. Kama unasoma, unasoma halafu ukishasoma, jina la Yesu libarikiwe. Mambo yote unayafanya lazima ujue, uwe na jambo hilo. Unafuga halafu ukifuga nini kinatokea? Unalima halafu kilima nini kinatokea? Lazima mambo hayo uwe nayo. Hicho kitu ndicho kinachoitwa kuangalia mbele, ndicho kitu kinaitwa kuona mbele, ndicho kitu kinaitwa macho kuangalia mbele. Kuangalia mbele maana yake usiangalie hatua moja mbele yako, uangalie umbali mrefu mbele yako, uangalie miaka kadhaa mbele yako, uangalie unachokisema, unachokiongea, unachokiamua. Je, umekiamua kwa kuangalia mbele? Mipango unaoipanga sasa inaangalia mbele kwa umbali gani? Ni mbele ya umbali gani? Watu ambao unaambatana nao umewafanya kuwa rafiki zako, umewafanya kuwa rafiki zako kwa kuangalia mbele. Mahali unapokaa, unakaa hapo, unaishi hapo kwa kuangalia mbele, kwamba unapokuwa uko hapo unaangaliaje mbele? Mambo unayoyafikiri kwenye akili yako yanachukua muda kwenye akili yako katika kufikiri. Ni kwa sababu unafikiri hivyo kwa sababu ya mbele, kwa sababu kuna mahali unafikiri kwa faida yake mbele. Hata Wakristo tuliookoka tunamfuata Yesu. Ukisali tu kwenye kanisa hilo unarosali, je, unaangalia mbele? Utaenda mbinguni? Lazima hatima yote ujue kwamba sitasali tu, nasali kwa sababu kuna mahali mbele napaona.
Na Wakristo wote tumaini letu kubwa ni kumwona Bwana, ni kwenda mbinguni, mbali na mambo mengine ambayo nao ni sehemu ya sisi kusali, ni sehemu ya sababu za sisi kuwa waabudu. Moja kubwa ni kwa sababu tunataka kufika mbinguni. Je, unaposali, unapotoa sadaka zako, unapofanya yote unayofanya katika imani, je, mbele ni nini? Mbele unaona nini? Unataka baada ya hayo iwe nini? Ufike wapi? Kama hatakusaidia kufika kwa Mungu, hebu tazama upya tena. Kama kusali kwako hakutakusaidia baadaye kufika kwa Mungu, hakutakusaidia baadaye kupatana na Mungu na kuingia kwenye uzima milele, angalia upya. Amini mahali popote ulipo, ibada unazofanya, kanisa unalosali, imani unayoamini, lazima kusaidie kuona mbele. Na watu wakati mwingine husema nasali nipate watu wa kunizika. Sasa kama unasali ili uzikwe, je, wasiosali wakizikwa umewazidi nini? Kama wewe maana yako ya kusali ni kwamba upate watu watakao kuzika, je, wasiosali na bado hata hivyo wakifa wanazikwa, wewe umefanya jambo gani la ziada linalowazidi wao? Maana hata wasiosali nao, hata wasio na madhehebu wanakufa, baadaye tunawazika. Sasa sijui unazungumza kitu gani ambacho unamzidi yule ambaye naye hasali lakini anazikwa pia akifa. Lazima uende zaidi ya kufa. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, walipofika baada ya shamba akasema, kwani hakuna makaburi? Kwa sababu maono yao yalikuwa kwenye makaburi. Maono yalikuwa na ukomo wa makaburi. Na mimi naomba jambo hili la kuona mbele, la macho kutazama mbele, maana yake linakusaidia uongeze mahali ambapo ukomo wako wa kuona unafika. Usione vitu vya karibu, usione vitu vya sasa hivi, usione manufaa ya sasa hivi. Mambo unaweza kuyavumilia kwa sababu ya mbele. Watu wanaokwenda kuolewa au kuoa hawaoni mbele. Jambo lolote linawafanya wanavunja ndoa. Jambo lolote linawafanya wanaondoka kwenye ndoa kwa sababu hakuna mbele wanakuona. Hawakuolewa kwa maana ya kuona mbele. Kwa sababu hiyo lolote laweza kumfanya kaondoka kwenye ndoa. Jaribu dogo tu, changamoto ndogo tu yaweza kumfanya kaondoka kwenye ndoa kwa sababu hakuwa na mbele anaona, hakuna kitu anaona. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Na mimi nataka ndugu zangu, katika Morning Light ya leo ikusaidie kwenye maeneo mengi ya maisha yako. Irenji kuanzia kwenye maeneo ya wafanyabiashara, wanafamilia, watu wa imani kwa maana ya waliokoka, kukaa kwenye imani, kufanya kazi unayofanya, kuabudu mahali unaabudu, kuchagua wewe unani katika maisha yako, yote iwe ni matokeo ya mbele unakoona. Na ukishajua kwamba niko hapa, hebu nyosha macho yako yaangalie na kope zako ziangalie mbele yako sawa sawa, uone mahali ambapo nalenga kwenda na ufike. Hakikisha unafika. Anzisha mambo ambayo utayafikisha mwisho. Anzisha mambo ambayo utaona matokeo na yatazaa matokeo. Mungu wa mbinguni akusaidie. Somo la asubuhi ya leo likusaidie kufikiri zaidi, likutazamishe, likuongezee fikra. Mungu wa mbinguni akubariki. Naomba tuombe. Unapoenda kazini, nenda kuiona mbele kwa jina la Yesu. Baba Mtakatifu, wacha niombe baraka kwa ajili ya watoto wako. Niombe utimilifu wa haya ninayoyasema kwenye maisha yao. Niombe uhalisia wa hayo tunayosema kwenye maisha yao, Bwana Yesu. Ninaomba uhusike, naomba watoto wako wakuone. Naomba kila mmoja aone mkono wako kwa nguvu nyingi sana, na mkono wa baraka za Mungu ukamsaidie kufungua ufahamu, akili na upeo katika haya maarifa ambayo tunahitaji kuyapokea katika neno lako. Katika jina la Yesu Baba tunaomba na kushukuru. Amen.